Mgombea ubunge wa jimbo la Tunduru Kusini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mhandisi Fadhili Chilombe amewahakikishia wananchi wa jimbo hilo kuwa endapo watampa ridhaa ya kuongoza atawekeza nguvu kubwa katika kuinua sekta ya elimu.
Ikipita ile baada ya uchaguzi, mkishakwisha kutia kura, lile darasa tunaenda kuliezeka vizuri, tutalipiga lipu, tutaweka sakafu, tutatengeneza na madawati, kwa sababu kule ndani kwenye lile jengo nimeingia kule ndani nimekuta anaweka mawe afu anaweka vibao.
Hii ni mojawapo ya mikutano yake ya kampeni inayoendelea ndani ya jimbo la Tunduru Kusini, ambapo wananchi walionekana kuvutiwa na hotuba yake yenye lugha tamu na kurejesha matumaini.
CCM oye!
Chilombe amebainisha changamoto kubwa inayowakabili watoto wa jamii hiyo ni kukosa mwamko wa elimu, hali inayolazimu kuja na sera itakayowajenga kisaikolojia na kuwafanya wapende masomo.
Tukubaliane, tutengeneze utaratibu. Nikishaapishwa mimi nitarudi hapa, tutengeneze utaratibu wa kujua ni namna gani tunajenga. Mimi nitatoa na nyinyi mutoe, ili tutengeneze hivyo vitu, vitaisha kwa haraka. Na nataka niwaambie, tukiamua kufanya jambo hilo, serikali itatuunga mkono kwa kasi kuliko kuitaka yenyeji ianze kuanzia chini. Mnanielewa? Niwaombe sana ushirikiano wenu, hamtajilaumu kabisa kuwa na bunge mimi. Ninaamini mpaka baada ya miaka 5 kuna vitu mtaviona hamkuwahi kuviona, lakini vitatokea kama nyinyi mtanipa ushirikiano. Mimi niko serious kwenye kazi hii, sikuja hapa kwa utani, nimeomba nikiwa nafahamu na nina akili zangu timamu, ninajua ninachokuja kukifanya. Nipeni ushirikiano tuonje matunda ya serikali.
Akiahidi mikakati hiyo, Chilombe amesema endapo atapata ridhaa ya wananchi atashirikisha wazazi na walimu wa karibu zaidi ili kuwavutia wanafunzi kusoma kwa bidii na kufanikisha ndoto zao kupitia elimu.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba mimi nikishaapishwa, nikirudi nitapofanya ile ziara, kwa sababu nimetoka huko wapi huko kunaitwa Jionee. Jionee wana kesi hiyo hiyo, ila utofauti wa kwenu nyinyi na Jionee ni mmoja. Jionee walishajenga wao, wamejenga jengo, wamenunua bati, wana mbao ziko ndani, ingawa hazitoshi. Mimi nikirudi nitatoa fedha yangu ya mfukoni kumalizia lile jengo, ila nimewahakikishia wale watu kwamba mwezi wa kwanza mwakani lile darasa litakuwa tayari kutumika. Sasa kwenu nyinyi nafikiri hata jengo halijaanza kujengwa, si ndio? Sasa maana yake ni nini? Kama serikali itakuwa inachelewa, kwa sababu serikali ina mambo mengi, wote sisi tunaitegemea hiyo hiyo. Tutakubaliana nyinyi na mimi, kwa sababu ndio tunaona hili tatizo kwa kiwango kikubwa tunachoweza kuona. Kwa hiyo tutakubaliana nyinyi na mimi tuone tunafanyaje, ila tujiwekee mkakati kwamba mwakani ikiwezekana mpaka kufika mwezi wa 6 wa 7 darasa liwe limeshakamilika, ili baada ya hapo hii kero ya shule ifanye nini, iwe imeisha.
Imani inanipa kwa sababu yeye ni injinia. Kwa hiyo uwezekano njia zote za kuweza kututekelezea kupitia swala la umeme, uwezo wanao mkubwa sana. Na uwezo jinsi nilivyomuona, kwanza ana huruma na wananchi, kwa sababu mtu mwenye huruma msikize jinsi anavyoongea. Anaongea kiutaratibu, anaongea kiutu. Kwa kupitia hilo nina imani kubwa sana kwa mbunge huyu, ataweza kutusaidia, atakuwa mkombozi wetu katika ndani ya wilaya ya Tunduru.
Fadhili Chilombe kwenye kizazi, tokea kizazi chetu cha vijana wa 2000, naona anaenda kuwa ni mtu ambaye anakuja kuitengeneza Tunduru mpya yenye mabadiliko makubwa tena yenye kasi kubwa, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa applauded kwa vijana, amekuwa applauded kwa wanamama wajawazito, amekuwa applauded kwa wazee, lakini pia amekuwa ni mtu wa kupenda maendeleo kiujumla, lakini ni mtu ambaye amenyimwa kuzungumza muda mrefu, lakini vitendo vingi. Kwa hiyo naamini kwenye wakati wake kama